Mwiba. Bwana Yesu ametujeruhi. Wana Injili na nyinyi mko vijana. Ujana wenu mnaumalizia kuitafuta dunia. Hebu tuone ilivyokupa ile dunia. Imekupa utafute kitu cha faida. Bila faida hufanyi biashara. Ningekuwa kijana ningehubiri zaidi ya hapa. Wakati nikiwa kijana nilichukia ujana, nikasema niwe mzee. Sitaki majaribu ya ujana. Bwana amenileta uzee huu. Sasa natamani ujana. Na wewe upo. Wakati nikiwa hapo Mtwara saa 8 mchana, nina hema kwa shida, hatuja na maji, miji ile ilikuwa hakuna, kuyanunua tu glasi ilikuwa hela 5, na hela 5 zamani ni nyingi mno. Hela 5 napata glasi hotelini. Sehemu ile wakati wa wakoloni ilikuwa imeachwa tu hivi hivyo. Hatukuoga miezi, huwezi kuyaona maji. Harufu ya mwingine, kumbe na wewe unanuka hivyo hivyo. Mili imeota magamba. Tunatafuta roho za watu. Sasa siku moja, mwaka moja pale Mbeya, uwanja wa Ngoma, aliokoka mtu pale Mbeya, uwanja wa Ngoma pale. Na alikuja baadaye kumuona mchungaji. Sema mimi naomba tu, nimefanya kazi serikalini miaka mingi, sipandi cheo, wenzangu wanapanda wapya nini, mimi niko hivi hivi. Nipande na mimi nitamtumikia Mungu. Watu wa Mungu walimwombea huyo mtu hapo Mbeya miaka hiyo ya 60. Na muda haukupita, Bwana Mungu akazungumza na mkuu wake Dar es Salaam. Alikuwa anafanya kazi regional block. Akapanda cheo, akapita vyeo viwili, akawa ofisa utawala, ofisa utawala wa mkoa, akapigwa na transfer Mtwara. Saa hiyo na yeye sasa pale pale Mtwara tupo, akapita njia anatoa kazini. Hujambo kijana? Jambo. Nini hapo kijana unafanya? Anaumwa huyo mtu? Mimi sikapize. Na huyu Moses Kulola. Yule akashika suruali namna hivi, kama ka kijana kamoja kanaimba hapa, kanaimba kanafanya namna hivi. Na akapenda sana ka kijana hako. Kwenye kawa ya parapanda, hamkaona kinyie. Kanaimba kanafanya miguu namna hivi, alafu kanafanya. Na akapenda sana. Yule akaja akashuka, akashika kichwa, akatikisa. Alisema neno moja tu, we Juba, we Kyala, Kyala kwangu, mwikemo unende mbibi, ngobokere fijo. Nimesikia watu wako wakihubiri mji huu wa Mtwara. Sikujali kuulizia ulizia ni nani. Kumbe ni huyu mtu tuliyekutana kwetu Mbeya. Alisimama akashika kichwa hivi. Alilia, alilia, alilia. Akaniinua hapa. Sina habari, siwezi tena kabisa. Kaniweka begani, tukaenda. Nimewekwa hapa nafanya na brief. Nazembea. Akafika akaniporomosha chini. Kamwambia mama, haraka sana chai, haraka sana. Lete maji ya kunywa tu, sisi hatuwezi kuuza. Lete tu. Kanipa.
Ukitoka katika hali ngumu ya namna hivyo, usinywe usile sana, unaweza ukaharibika tumbo. Nikanywa glasi moja, nikaona akili zinarudi, na baadaye chai, nikaona moyo sasa unagonga, kifua kina, nikasema nitaishi. Tukakaa kwake siku hizi, nikaanza kumsumbua, naenda Newala, naenda kwa hubiri ndugu zangu huko hakuna, naenda Newala. Akatupa nguo hizi zetu zimeharibika, zimeisha, akazitupa. Akatupa mavazi yake, katupa pesa ya kujipakia kwenda Newala toka Mtwara. Tumehubiri Mtwara, tukaenda huko Newala, akatupa na pesa za kula njiani. Akapiga magoti akasema, Bwana nihesabie hili pamoja na dada yangu niliyemwacha Mbeya, ambao tumeachwa wawili tu, naye Mungu ambariki. Tukaondoka. Neno hilo sitalisahau mpaka nitakaposimama mbele ya Mungu siku ile. Nitamtaja ndugu huyo, Bwana muhesabie haki, aliyeibeba injili kwa mali yake. Leteni vitu makanisa yajengwe, vikusanyeni vitu alivyowawekesheni Mungu ndani ya manyumba yenu. Utajiri wote na mikufu yote mliovikwa shingoni ni Bwana amewekesha kwako, ni Bwana amewekesha kwa. Vileteni vyote katika nyumba ya Mungu, ili ukoo wako na nyumba yako na jina lako lijulikane katika ufalme wa Mungu. Anayetaka utumishi na roho na karama ya injili ajitweze katika maisha haya magumu ya injili. Nafikiri atanijia hapa. Unayekawia baraka huchukuliwa vya kwanza, uliye nyuma mbali yatosha. Njoni kwa utulivu.
Kichwa chako kilaze kifuani mwangu,
Njoo ukiinua mikono yako juu, useme, Bwana nitume mimi,
ili kwake
nipe injili, nipe uwezo, nipe karama, nipe roho yako kwa siku zilizobaki, nikutumikie nikiwa mwanamke mwanamume, nirudishie hadhi yangu ya kwanza. Ondoka kule nyuma ulikosimama, sogea. Wenda usione injili ya namna hii. Ni Mungu amekuleta ili akupe kilichobaki, akupe baraka zake na nguvu zake. Injili ya leo utainena, utakuwa na uwezo ambao hujapata tangu ulipokuwa mtumishi. Katika jina la Yesu. Tazama, na mkono wa Mungu umenyoshwa kutoka kiti cha enzi, umenyoshwa juu ya kila mmoja aliyejitolea hapa leo, aliyejitolea hapa leo, aliyejitolea leo atumike, aende mali zao wenyewe. Na kushukuru Mungu kwa kuwa bado nao watu walio na kiu na Injili, ili wakutumikie wewe. Wasamehe wote uwanja huu, samehe wote uwanja mzima, wasamehe. Chukua dhambi zote, chukua yote yaliyowafanya warudi nyuma, samehe yote leo. Roho ya msamaha.
Mungu, itika leo neno hili. Nashukuru uliposema linene neno hili. Wewe umesema hakuna watumishi leo walio na moyo wa kiu na utumishi. Mimi Mungu nimejisazia watu 7,000 katika Israeli walio tayari kunipa heshima. Na leo unao watu hapa uliojisazia Mungu, wako tayari kubeba maisha yako kwa ajili ya wengine, wakichekwa, wakidharauliwa, wakiteseka, na kuyapata yote sawa na msimamo wa injili yako. Wakakunene wewe kwa mara ya mwisho, wasambae vijiji vyote na miji yote nchi nzima, halafu ili kuchambua roho zilizo tayari, zilizo kama msimamo wa Mungu. Bwana Mungu yuko hapa, najua unamsikia hali yake ya kiungu iko hapa. Hali ya kiungu inatembea hapa kumzidisha huyu anayejitahidi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Mungu. Naomba jiandae sasa kukabiliana vijana na watu wazima ili kuinena habari njema, wengi wakurudie wewe, waliobaki warudi kwako, waliokuacha wakurudie wewe. Utawatumia hawa. Mungu, ninakushukuru, utatenda pamoja nao na utakuwa pamoja nao, utawajaza karama 9 hata roho 7. Uwezo wa Mungu utawatangulia. Mungu utalinda maisha yao. Asante kwa kuwa hutawaacha kamwe. Mungu huyu amekubali kusema nitume mimi. Nimtume nani? Nitume mimi. Nipo tayari. Sasa nyosha mkono wa vike silaha na kaa la moto katika vinywa vyao. Jina lako ulibariki Mtakatifu. Asante kuwapokea. Asante, hata matatizo yote yamekwisha. Neno la leo ni muhimu, ni muhimu kuliko yote yanayotukalisha kwenye majani haya, kuwaendea wengine walio bado kusikia, ambao mwisho wanaenda kufa hukumuni, wanaenda kutupa jehanamu. Nani awaendee sasa? Ni hawa leo uliowachagua. Siku ya leo ihesabie haki na ulete majibu kwao wengi waliopo hapa. Lete majibu hata ya matatizo ya maumivu na magonjwa yao. Waponye, wabariki, waokoe na hatari mbalimbali, kusudi waende na umekwisha wapokea na kusamehe makosa yao na dhambi zao, katika jina la Yesu Kristo aliye jina la Yesu Kristo hai aliye hai. Yesu msalaba wako sasa nimejifi. Inua mkono wako juu. Mimi kila mtu mahali alipo, inua mkono juu. La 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 la. Sema sala hii: E Mungu, niko tayari. E Mungu, niko tayari. Nakubali kuyaleta maisha yangu. Nivike tu silaha ajili yangu. E Mungu, umenisamehe. Naweka mikono juu yako kama Bwana alivyoniruhusu na mimi. Bwana akutumie, akutumie, akutumie tangu leo na usiku wa leo.
Fulika na unene kwa lugha, na utajazwa Roho na nguvu za Mungu. Na hata kabla ya kwenda nyumbani, wengine mkipenda mtaingia kanisani. Nenda huko ukadai haki sasa ya utumishi. Mungu akupe uwezo gani? Kwa dakika 5 au 10 tu ndani ya hekalu utaingia, milango itakaa wazi, ukalie humo kwa dakika 5 au 10. Baadaye ondoka, nenda nyumbani. Na usiku wa leo utakuwa usiku mwema hujauona, maana maneno ya leo ndiyo yamgusayo Mungu kuliko yote, kuliko yote unayoweza kuhubiri. Maneno ya Injili kuwaokoa wengine, kuwaandikisha majina yao mbinguni, ni kuyauza maisha kwa Yesu yetu wa Tanzania. Ninakushukuru Mungu kuwasikiliza. Bishop, njoo mshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina lako tunakushukuru Bwana wetu na Mwokozi kwa ajili ya maneno yako matamu, maneno ya hekima ndani ya mtumishi wako uliyemtumia. Na sasa Bwana, watu wako wengi wamekimbia, wamekuja kwako, wamejisalimisha kwako na wameona ya kwamba ni kweli huduma hii umeweka mioyoni mwao, na ninaomba wabariki wote kwa jina la Yesu. Yule mwanao aliangikwa pale msalabani, ukamwambia, ukawaambia, na sasa watu wameinua mikono, wamekubali wito wako na watakwenda kwa Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi. Usiku wa leo utakuwa mwema, utakuwa usiku wa baraka kwa watu wote waliokusikia na wanaokutazamia. Mungu wangu, asante kwa Roho Mtakatifu. Simama katikati ya watu hao waliojitoa kuja kwako kwa ajili ya wengine. Asante Mungu wetu, wabariki wachungaji, bariki mtumishi wako, bariki makutano haya yote, ninawaweka wote waliokusikia mikononi mwako katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Tulia mahali ulipo, tulia hivi kuitenda kazi yako timilifu iliyo njema. Jina lako Yesu Kristo, kwa kuamsha nia za watu wako. Asante kwa kutukumbusha matendo yako Baba. Ninakutukuza kwa mtumishi wako, kwa kumkumbusha pia roho yake leo, kutukumbusha watu juu ya wajibu wetu. Libarikiwe jina lako Baba. Sante kwa upendo wako, sante kwa kutufunika, sante kwa nguvu zako, sante kwa kujipatia watu wako, sante kwa sababu utakuwa na watu wako daima, sante kwa sababu utasema nao, sante kwa sababu utawawezesha, sante kwa sababu utawatia nguvu, sante kwa kuwa Bwana utawalinda kila watakakopita, sante kwa roho yako kuu itakayojukua juu yao Bwana. Libarikiwe jina lako takatifu, jina zuri tulipendalo, jina la Yesu Kristo. Na uliobaki wako wakusanya wengi kuwaleta katika utumishi wako. Ninakushukuru Mfalme nikisema asante katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.